Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na mama Ni siku njema Mungu wetu ametutendea, ametuweka uweponi mwake. Wale ambao tumepatikana nyumbani mwake siku ya leo, hao ndio Mungu alikusudia tuweze kubarikiwa siku ya leo, mchana wa leo katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninawakaribisha nyote tuweze kusikiza kile Mungu anacho kwa ajili yetu siku ya leo. Natumai tunapoelekea kufunga mwaka huwa ni kipindi cha shukrani, si ni kweli? Huwa ni wakati wa kurudishia Mungu shukrani kwa mengi mema ambayo ametutendea, ametupitisha hizi siku zote, kama vile wapendwa walivyosema mwaka ulipoanza, wakati kwa wengine haukukuwa rahisi, na hata kwa yule ambaye anaweza kufurahia na aseme huu mwaka umekuwa mzuri, ni kwa sababu imemgharimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ametufikisha leo hii. Sisi kwetu wanadamu huwa tunahesabu masiku, lakini Biblia inasema Mungu hana mwanzo, hana mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu yeye, Biblia inasema ni Alfa na ni Omega, ni mwanzo na ni mwisho. Yaani hana mahali pa kuanzia, hana mahali pa kumalizia. Neno la Mungu linasema alikuweko, yuko na atabaki milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati sisi Mungu alitupa muda duniani, alitupa masiku, alitupa saa, alitupa vipindi, majira kutusaidia kuelewa kazi yake, matendo yake. Yaani sisi kama wanadamu tunapoona tumeamuka asubuhi, tumefika mchana, tuna masaa tunahesabu na tunaweza angalia tukashukuru Mungu. Lakini kwa Mungu hakuna mwanzo na hakuna mwisho. Kwa hivyo hivi vitu Mungu ametupa ili tuone ukuu wake na utendaji wake katika kila saa na kila dakika ya maisha ambayo ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha wakati kama huu. Wengine wamepita katika vipindi vigumu, wengine wamepita katika vipindi vya kushukuru na kufurahi. In other words, some people have achieved something and some people are still struggling. Bwana Yesu asifiwe. Katika hivyo vipindi vyote vya kung'ang'ana na kupokea, neno la Mungu linatuambia tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumeitwa kupeana shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Tumeitwa kupeana shukurani kwa Mungu kwa majira yote, kwa vipindi vyote, kwa hali zote. Hivyo ndivyo neno la Mungu linatuhimiza ya kwamba tuje kwa moyo wa shukurani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunamshukuru Mungu wakati mambo ni mazuri, si ni kweli? Kama umepokea kitu, ulikuwa unatarajia kitu na hicho kitu hatimaye kimefika, unakuwa na kipindi cha kumshukuru Mungu. Unasema hakika hili jambo limefaulu na limemgharimu Mungu, kwa hivyo ninarudisha shukurani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo tulivyo wanadamu, ya kwamba huwa tunashukuru wakati ambapo jambo limeenda sawa, huwa tunashukuru wakati ambapo tumefaulu ama tumefanikiwa katika jambo ambalo tumekuwa tukilitazamia. Lakini neno la Mungu limetuhimiza tumshukuru Mungu kwa majira yote. Na vipindi vya ugumu huwa ni vigumu sana kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nataka kuzungumza leo kuhusu challenges, yani changamoto za maisha. Bwana Yesu asifiwe. Najua si wakati mzuri wa kuzungumzia kuhusu challenges, si ni kweli? Huu ni wakati wa kuzungumzia shukurani na furaha na mafanikio na ushindi, si ni kweli? Lakini Biblia imetuhimiza namna gani? Tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kwa majira yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nataka kuwaambia, kuwaonyesha jambo ambalo hutuongoza kwa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba huwa tunashukuru kwa sababu kuna jambo limefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na hili jambo kabla hatujafanikiwa, bado neno linasema tushukuru. Kwa hivyo we have to be thankful. We have to be thankful. Not just because we have succeeded, not just because we have achieved. We want to thank God because we are undergoing a process that will lead us to success or to victory or to kitu ambacho kitatupa an achievement ya kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kunena kuhusu rising above challenges, kuinuka Kutoka kwa changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa tusome kutoka kwa kitabu cha Yohana, John chapter 16 mstari wa 33. Naomba msomaji mzuri atusomee.
Yohana 16:33 anasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limesema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe ndiye alikuwa anasema haya maneno ya kwamba mpate kuwa na amani ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amani haipatikani mahali pengine popote. Amani kamilifu inapatikana ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapo chini neno la Mungu linasema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeshinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Kristo ameshinda. Ni katika Kristo tunaweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Maana hilo ndilo neno Yesu alihimiza nalo wanafunzi wake, tukiwa ndio baadhi na sehemu ya hao wanafunzi wa Yesu, ya kwamba tunapaswa kuwa na amani ndani ya Yesu Kristo. Na tunapokuwa na amani ni kwa sababu katika dhiki yetu, maana Yesu mwenyewe alisema katika ulimwengu mnayo dhiki. Yaani katika ulimwengu kuna mambo tutakumbana nayo, kuna hali tutakutana nazo ambazo si za kawaida, kuna hali tutakutana nazo, yaani kuna aina ya changamoto za maisha tutakutana nazo katika ulimwengu. Lakini katika hizo changamoto neno la Mungu linasema tujipe moyo kwa sababu Kristo amekwisha kushinda. Hakuna changamoto ambayo Yesu hajawahi kuishinda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mshindi, na neno linasema tutakuwa na amani katika hiyo changamoto, maana alituambia katika ulimwengu tuishi tukijua kwamba katika ulimwengu hakuna raha, kuna dhiki, kwa sababu hilo ni neno la Mungu ya kwamba katika ulimwengu mna dhiki. Ndio maana wakati wowote tunapojiandaa kwa jambo nzuri, lazima kutatokea changamoto katikati. Wakati wote tunapojiandaa kwa ushindi, hapa katikati kuna changamoto, kuna mambo tutakumbana nayo ambayo yatatuandaa kwa ajili ya ule ushindi ambao tunautazamia hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mchungaji aliponena kwamba tunajiandaa kusafiri kwenda kwake, tumshukuru Mungu, tumfurahie Mungu kwa kazi ambayo ametenda katika maisha yao. Kulitokea changamoto hapo katikati. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji alipigwa. Ni kwa sababu neno la Mungu lazima litimie, ya kwamba katika ulimwengu mtakumbana na dhiki, mtakumbana na changamoto, lakini jipeni moyo kwa sababu nimeushinda. Leo hii tunashuhudia kwamba Mungu alimtendea mchungaji. Si tunashuhudia kwamba Mungu alimuguza. It was a challenge that he had to overcome. Bwana Yesu asifiwe. For every success, for every good thing, for every achievement, there must be something we have to overcome. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nataka kusema leo hii, tunapofika mwisho wa mwaka, wakati wa kushukuru Mungu na kufurahia Mungu, wakati wa kusema hakika mahali penye nimefika nimeuchukua mkono wa Mungu, let us look back. What have we overcome? Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani tulikumbana nacho ambacho kimetusaidia tumefika leo hii? Kwa sababu haijakuwa rahisi. Kuna watu kati yetu ambao wanaweza sema huu mwaka umekuwa wa baraka kwangu. Ni kumaanisha kwamba kuna mwaka mwingine haukukuwa wa baraka, si ni kweli? Yaani kuna wakati hakukuwa na nafasi ya kusema huu mwaka ulikuwa wa baraka, lakini anaweza sema huu mwaka umekuwa wa baraka kwa sababu kuna mwaka mwingine haukukuwa mrahisi, ulionekana kama una changamoto. Nataka niseme pointi moja katika haya mafundisho ya kwamba changamoto zinafanyanga maisha inakuwa interesting. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna, yani changamoto ama challenges, they make life interesting. Bwana Yesu asifiwe. Imagine maisha yenye haina ugumu wa aina yoyote. Imagine tu maisha yenye unaanza mwaka kila kitu inaenda nywele. Kuna wakati utakuwa na kitu ya kuona Mungu ndani yake, si utaona ni kawaida. Wakati Mambo yanaenda vizuri, ni wangapi ambao huwa wanaenda wanaamuka mapema, wanapiga magoti, wanalilia Mungu mpaka wanatoa machozi kwa sifa tu na shukurani, wakati ambapo kila kitu inaenda vizuri? Ni rare, si ni kweli? Watu huwa wanachukua ugumu kumtafuta Mungu wakati kila kitu inaenda salama, lakini wakati kunakuwa na changamoto, those challenges make life interesting because they toughen you. Bwana Yesu asifiwe. Zinakuweka nguvu, zinakuweka ujasiri. Baada ya kushinda hilo jambo ambalo limekuja upande wako linaonekana ngumu, linakupa ujasiri wa kushuhudia na kusema nimemuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Juzi, last Sunday, mtumishi wa Mungu alitufundisha kwamba there is no what? There was something like a story. No, no story. No? No glory. There is a story behind every glory. Bwana Yesu asifiwe. So that story, it's not a simple story. Si story rahisi rahisi. Kuna kuanga na kitu mtu umepigana nacho hadi umefaulu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili nataka kusema kwamba kwanza, jambo moja la kwanza nimesema ni kwamba challenges makes life interesting. Bwana Yesu asifiwe. Yaani changamoto zinafanyanga maisha inakuwa na utamu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hicho kitu ambacho umeshinda kinakufanya unafurahia, unasema he, nilishinda hii. Hii hata ikitaka ikuje tena ikuje, kwa sababu nilishawahi kuishinda, ikikuja tena hapa nitapita. Bwana Yesu asifiwe. Yaani it makes life a kind of interesting, si ni kweli? Life without challenges inakaanga ni kama boring. Yaani hakuna kitu umepigana nacho. You see, like when you are unapozaliwa ukiwa mchanga, unakuwa, unafika umri wa kwenda shule. Imagine hiyo kuamka asubuhi hautaki, lakini unaambiwa na mzazi, amka, amka, saa ya kwenda shule imefanya nini? Imefika. You have to struggle kuamka, unakatiza usingizi. Kumbuka shule unafaa kufika on time. Kwa hivyo kuna kitu umekatizia. Unaenda darasa lingine. Kuna kipindi kabla umeingia hiyo darasa lingine unakalia mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Huu mtihani una challenge akili yako. Yaani unaweza kukaa chini ukumbuke vile vitu ulisoma, uviweke sasa kwa maandiko. Utestiwe ni nini ambacho umekuwa ukisoma kwa hiki kipindi chote. Ukiachieve hilo jambo, you move to the next class. Bwana Yesu asifiwe. That is how life becomes interesting. Bwana Yesu asifiwe. When we go through such little, little challenges, some challenges are big. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakumbana na changamoto kubwa. Wakati mwingine tunaona watu wana biashara zinanawiri. Bwana Yesu asifiwe. Imagine ukiwa na biashara kubwa. Kuna wakati utakaa chini umenyamaza, umerelax tu, biashara zinaendelea. You have to reason. Ufikirie, upange, uandae hii kitu kinaenda aje, upige mahesabu. Yani you plan. Bwana Yesu asifiwe. And that is working. That is being challenged katika hali ya kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndoa zingine ambazo ni ngumu. Kuna jamii zingine ambazo ni ngumu. Kuna watoto ambao wanakukula kichwa kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jamii ambazo ni nzito kabisa kuzihandle. Mtoto mmoja ameamua kuchagua hii barabara, mwingine ameamua kuchagua hii barabara, na wewe kama mzazi hautawakana. Bwana Yesu asifiwe. Bado kuna kitu kitakwambia hawa ni watoto wangu. Inakuweka kwa magoti kila saa na kila wakati unaita Mungu, Mungu, mimi sitaweza kulea watoto peke yangu. Siwezi andamana na huyu na siwezi andamana na huyu. Siwezi chunga huyu na siwezi chunga huyu kwa safari moja. Unahitaji neema ya Mungu. Unapomwita Mungu kwa machozi, umepiga magoti yako. Wakati mwingine unalia machozi, mtu akikuangalia anashangaa, hata mtu mzima anatoa machozi. Kumbe kuna kitu ndani mwako unataka uone kimefanikiwa na kimeenda njia mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona hawa watoto wanakuja laini ya Mungu, wanakuja katika njia ya Mungu, wanaanza kukua watoto watiifu, wanaanza kukua watoto responsible. Now you start thanking God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza hata shuhudia, unaweza sema mimi nimemuona Mungu kwa sababu mtoto wangu alikuwa hivi na hivi, na leo hii ninamuona yuko mahali hapa. Kwa hivyo those challenges your child was going through, those challenges that made you upige magoti na utafute Mungu kwa machozi na kwa huzuni, zimekutafen. Ukikutana na mzazi mwenye mtoto wake ana Mzazi mwenye analia unamwambia atakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mahali hata wewe umefanya nini? Umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu umemuona Mungu kwa maisha yako. Kuna jambo umemuona Mungu kwa maisha yako. Na sasa unaweza hata kuambia mwingine hili jambo halitakuwa hivi vile lilivyo siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Ninamaanisha nini? Ninamaanisha ya kwamba tuweze kuzipokea challenges wakati zinakuja kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Accept challenges. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema zitakuwepo. Yeah, ulimwenguni mtakumbana na nini? Na dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jipeni moyo, muwe na amani kwa sababu muwe na amani ndani yangu kwa sababu nimeushinda ulimwengu. Yaani imagine unadili na mtu mwenye, tuseme vile tu nimetoa mfano wa mzazi. Mzazi ambaye watoto wake walikuwa wagumu wagumu mpaka sasa leo hii, baada ya machozi na kuomba na ushauri mwingi, sasa hao watoto wameingia laini. Mzazi huyu anapokuhimiza, you have something to believe in. Bwana Yesu asifiwe. Unaamini, unasema yenyewe kweli kama watoto wake walikuwa hivi na ni yeye ananizungumzia kuhusu hawa wangu, basi kuna uwezekano hata hawa wangu wanaweza badilika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu alisema muwe na amani ndani yangu maana mimi nimeshinda. Now we put our hope in Jesus who has overcome every kind of challenge. Bwana Yesu asifiwe. Imani yetu inakuwa katika Yesu ambaye alikwisha kushinda changamoto zote. Sasa ninawahimiza ya kwamba wakati changamoto za maisha zinapotukujia, tuwe wenye kujipa moyo, tuwe wenye kufurahia kwamba Yesu alisema wakati mnapojaribiwa furahini. Ni kwa sababu baada ya hiyo hilo jaribu kuna utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ushindi uko mbele unatungojea. Kuna baraka iko mbele inatungojea. Mungu wetu anataka tuwe watu wajasiri. Anataka tuwe watu wa kushinda. Na kuna mtu aliniuliza juzi, the day after yesterday, ya kwamba nataka tu unipe neno lenye linaweza nisaidia. Ninapita katika kipindi kigumu chenye hata sitaeleza, lakini nataka tu neno tu lenye linaweza nisaidia. Nikamwambia jibu linapatikana kwa Mungu, jibu linapatikana kwa Yesu. Sijui hali yako, sijui tatizo lako, lakini jibu lina Yesu. Akaniambia wakati mwingine hata unaomba na unaona ni kama Mungu hakuji. Wakati mwingine unaita lakini unaona ni kama hata huyo Mungu harespond. Lakini nikamwambia neno moja ya kwamba it will pass. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka niwaambie hivi, kila hali ambayo mtu hujipata ndani hupita. Bwana Yesu asifiwe. There is no situation that is permanent. The tears you are crying, umewahi lia, unalianga mpaka unafika mahali machozi inaisha. Sasa haulii sasa. Yaani umelia, umelia, macho zimefura, zimechoka, sasa hata umenyamaza tu. But si kusema ati umeshinda, hilo jambo bado liko. Linakufinya, linakuumiza, but machozi yamefika mwisho. In other words, everything that comes our way, it passes. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna situation yenye itadumu milele, hakuna hali ambayo itakaa zaidi. Itafika wakati hilo jambo litaisha. Nikamwambia it will pass. Akaniambia wacha tu nikuambie chenye napitia. Nimepoteza kazi. Nimepoteza kazi, kampuni yetu imefungwa kwa sababu inadaiwa pesa mingi. Sasa wamepunguza wafanyikazi na mimi ni mmoja wa wale ambao tumechujwa. Sasa sijui nitaanzia wapi. Nikamwambia hii itapita. Kisa na maana kuna wakati haukukua kwa hiyo kazi, si ni kweli? Na ulipoingia katika hiyo kazi, ukweli ni kwamba haukujua itafika wakati gani. So hata hii hali uko ndani itapita. Akaniambia ni wewe hauelewi, hujawahi kukua kwa hali kama hiyo, ndio maana unaniambia hivi. Nikamwambia yenyewe ni ukweli, siielewi. Juu hata mimi nimekuwa kwa hali yenye naweza linganisha na hiyo, lakini kuna kitu ninajua. Ninajua kwa sababu nimewahi kupita mahali pale. Kuna kipindi nimeishi nikiwa sina kazi, lakini leo hii niko. Sikukufa kwa sababu kazi iliisha. Sikukufa kwa sababu nilipoteza. Niko bado hai. Naweza kuwa hata sijapata hiyo kazi, lakini Mungu amenihifadhi, amenifikisha leo hii. Hata wewe Mungu atakuhifadhi na hayo majukumu ambayo unalilia.
Vile Mungu atafanya jambo mpaka siku ile atakuonekania tena. Kwa hivyo nataka tu niseme, wakati tunapita katika hali yoyote ile, hiyo hali ina siku itapita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu na ametuambia ya kwamba amekwisha kushinda. He has overcome the world. Be of good cheer, be of peace, have peace in me because I have overcome. Bwana Yesu asifiwe. Point nyingine ambayo nataka kuongezea, nimesema ya kwanza ni kwamba life challenges makes life interesting. Yaani changamoto zinaongezanga ladha katika maisha ambayo tunaishi. Niseme kwa mfano, wakati ambapo mtu unapitia changamoto kama hazingekuwa, Yesu alipokuwa, Mungu alipotuumba wanadamu, alituumba na hakutupa kila kitu, lakini alitupa akili ya kuvumbua na kutengeneza vitu. Mungu alijua siku moja kutanyesha mvua, na saa zingine mvua itakupata kama uko labda shambani ama uko safarini. Wakati mvua ilikuwa inanyeshea watu, inanyeshea mtu, kuna mtu alikuja na idea akasema, hapana, mvua ikinipata kama bado sijamaliza shughuli zangu, lazima nikuwe na kitu nitajifunika nayo, si ni kweli? Huyu mtu akaamua kuvumbua umbrella. Kitu kama umbrella haingekuweko kama hakungekuwa na hali ya kuchallenge mtu kujifunika. So every time kuna kujanga suluhisho, it is because there is a challenge. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine changamoto inaweza kukupata, kumbe Mungu anakuandaa, anakutayarisha kufanya kitu ambacho kitabadilisha hali yako kabisa. Ni kwa sababu hiyo changamoto ilipokuja katika maisha yako ilikusaidia kufunguka akili, kukuwa na mawazo ambayo yanaweza kukusongeza, kuona maono, kuona jambo, kuvumbua kitu. Kuna mtu alivumbua baiskeli, mwingine akasema hapana, baiskeli inaenda polepole. Akasema wacha tutengeneze gari. Gari ikatengenezwa, gari inaenda. Mwingine akasema hapana, hata angani kunaweza patikana chombo cha usafiri. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakavumbua za majini. Yani it is knowledge ambayo Mungu anaweka ndani ya watu because of yani haja inapokuweko kunapatikana suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapojiandaa, tunapoishi katika ulimwengu, tujue kwamba changamoto zinaongeza ladha katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambalo pia nilikuwa nataka kuongezea, hiyo ilikuwa kwa point ya kwanza, ni ya kwamba jambo la pili nilikuwa nimelitaja ni kwamba lazima tuzikubali, accept challenges. Bwana Yesu asifiwe. Accept challenges. Ili uishi, jua changamoto zitakuwa. Ukikataa changamoto, jua kwamba umefika mwisho wa kuishi, kwa sababu as long as you are alive they will come. Bwana Yesu asifiwe. Siku ingine niliwahi fundisha hapa nikasema, na saa zingine huwa najichekelea kwa sababu nikiongea sikuwa najua nini ilikuwa mbele yangu. Nikasema majira, kuna majira katika maisha. I was talking about seasons of life. Nikasema wakati mwingine life is like a pendulum, yani swing. Wakati mwingine ikienda upande huu, kuna siku ingine itarudi upande huu. Yani ni kama wakati uko kwa swing, ukienda ukisukuma hiyo kitu sikienda huko, force of gravity inairudishanga upande huu mwingine. Nikawa nasema when you are happy, wakati hali inakuendea vizuri unafurahi, jiandae kwa siku ya machozi. Bwana Yesu asifiwe. Jiandae kwa siku ingine utakuwa na huzuni, siku ingine mambo hayatakuwa yanaenda vizuri upande wako. That time when I was speaking kuhusu hilo jambo, nilikuwa na utulivu kiasi, nilikuwa tu niko na amani, na hata sikujua huo ujumbe kuna siku utani affect mimi. Then I didn't take long, nikapoteza kazi, nikapoteza yani msururu twa vitu tukaanza kunipata. Then siku moja Mungu akanikumbusha, you need to be strong. You remember, this is a season. You are in this season, now you are in this other season. So nataka tu kuwahimiza, if you know you are in this other side of the life where you are happy, everything seems to be working well, know that there will come a time in your life wakati mambo yatakuwa tena na changamoto. Bwana Yesu asifiwe. So be prepared, get ready, accept challenges are there. Bwana Yesu asifiwe. Na zikikukujia si mwisho, just the same way zimekuja hivyo ndivyo pia zitakuja kupita. Bwana Yesu asifiwe.
Life becomes interesting when we embrace those challenges that come our way, knowing that we have someone who has overcome them, na tukiwa na imani ndani ya huyo ambaye alikwisha kushinda, hata sisi tutazishinda na tutaenda ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongeze pointi nyingine. Pointi ya tatu nitasema hivi. Wacha niseme kwa Kiswahili. Unaweza kujipima, unaweza kupima nguvu zako na vitu zile umeshinda. Kwa kizungu hivi, you are as strong as what you go through. Bwana Yesu asifiwe. Vitu zile ambazo zinakuja katika maisha yako unazishinda. Unapozishinda unakuwa na nguvu sawa na zile vitu ambazo umeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mstari katika Proverbs 24 verse 10. Kuna mstari unaongea kuhusu nguvu za mtu nafikiri tunaweza isoma. Mithali 24 mstari wa 10.
Nasema, ukizimia siku ya tabu, nguvu zako ni chache.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unakumbana na mambo, tabu ni zile changamoto ambazo zimekuja mbele yako. Ukiona zimekulemea, ni kusema nguvu zako ni chache. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nguvu zako kushinda hiyo changamoto ni chache. Bwana asifiwe. Kusema kwamba hiyo hali ambayo unapita ndani, kuna mtu amewahi kuipita ndani. Yaani kwa mtu mwingine ikimkujia ataona ni kama ni kitu rahisi, kwa sababu yeye amewahi kukumbana nayo akashinda. Sasa ikimrudia anaiona kama ndogo. Every challenges we go through, someone else has overcome it. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mstari inaweza kuitafsiri hivyo ya kwamba changamoto zile ambazo tunapita ndani, kuna mtu yeye alishapita ndani akazishinda. Kwa hivyo kwa huyo mtu nguvu zake zimeshinda hiyo changamoto, lakini wewe ambaye uko ndani kwa wakati huo nguvu zako ni chache, unaona kama hii hali ni ngumu, unalia juu yake, unaomboleza, lakini yule mtu ambaye mwenye uwezo wake umepita hiyo changamoto atakuhimiza na akwambie, hapa mimi nilishapita, hili jambo litapita, hili jambo. Lakini wewe mwenyewe uko hapo katika hiyo hali utaona hapana, hili jambo ni nzito sana, hili jambo ni ngumu. Ni kwa sababu nguvu zako ni chache. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakapolishinda, nguvu zako sasa zimeimarika. Sasa wewe ni mtu ambaye uko strong katika hiyo hali, unaweza sema hii itapita. Hata mtu mwingine akiongelea unasema hiyo ni kidogo, kwa sababu nguvu zako zimepita pale. Bwana Yesu asifiwe. So in other words, every challenge we go through, someone else has gone through it and has overcome. Bwana Yesu asifiwe. And we need to overcome so that when someone comes to us, we can tell them this is possible, you will go through it, you can overcome it. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu hututia nguvu, Mungu wetu hutuwezesha katika changamoto tunazokumbana nazo, na ningewahimiza tu kwamba tusife moyo, tujue kwamba Mungu wetu yuko upande wetu. Tunaposema hili jambo limenishinda, hili jambo siliwezi, jua tu kwamba nguvu zako ni chache, si kwamba hilo jambo haliwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka tu kumaliza huu ujumbe kwa kusema hivi. Kuna vipindi vingine vinakuja katika maisha yetu na tunajaribu mbinu zetu zote, lakini inakaa ni kana kwamba hakuna kitu kinafanyika. Sometimes unaweza hata omba, unaomba, unatafuta Mungu, unalia, but it's like God is silent. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vipindi ambavyo Mungu hunyamaza, na wakati mwingine unaweza shangaa, kwani Mungu mbona hanijibu? Katika hivyo vipindi vyote kuna majibu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza hata funga, yaani umeomba, umejinyima na hakuna kitu kinafanyika. Umeamua kufunga, ukamtafuta Mungu kwa siku kadhaa, hakuna kitu kinafanyika. Unajiuliza, kwa nini Mungu amenyamaza juu ya ombi langu? Nataka nihimize mtu siku ya leo ya kwamba Mungu anashughulika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anashughulikia lile jambo ambalo liko upande wako kwa kipindi hiki. Tuko wakati wa shukurani na sifa, lakini si wote tunaweza kusema kwamba tuna kitu ambacho Tumefaulu kwacho na tunamshukuru Mungu. Kati yetu kuna mtu bado ana struggle. Kati yetu kuna mtu bado anatoa machozi. Kati yetu kuna mtu bado anaweza kuwa ako na maswali, anauliza Mungu, mbona hili jambo linanifanyikia hivi? Kuna mtu anaweza kuwa anauliza Mungu, nimejinyima, nimeomba kwa kufunga, nimejinyima, nimetoa hata katika nyumba yako, nimesaidia watu wengine waliokuwa katika ugumu na matatizo ya aina mbalimbali, lakini hili jambo Mungu umeninyamazia. Sijui kama kuna mtu amewahi kuomba na akasikia ni kama Mungu hajibu. Mimi nimewahi kukua mahali pale. Unamtafuta Mungu kwa jambo, unaomba hata mwaka inaanza inaisha. Umemngoja kwa huu mwaka, ukajiambia huu mwaka, raundi hii, huu mwaka hili jambo litafaulu. Mwaka unaanza unaisha. Unaanza mwaka ingine bado ungali na matumaini ya kwamba hili jambo ninamuomba Mungu juu yake halitapita. Bado huo mwaka unakuta unapita. Mtu ukiwa katika hali kama hiyo ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu kukuhimiza kwamba Mungu anashughulika. Kuna vitu kadhaa ambavyo Mungu hushughulika navyo. Jambo la kwanza, wakati Mungu amenyamaza. Wakati, let me say it this way, when God is silent on your prayers, I want you to note this one thing, maybe three things. Kitu ya kwanza nataka utambue ni kwamba wakati Mungu amenyamaza juu ya maombi yako, unaandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. God is preparing you. Wakati Mungu anakuandaa katika vipindi anakaa ni kama amenyamaza, anakuandaa, anakutafen, anakustrengthen, yani anakutia nguvu, anakutia maarifa, anakutia ujuzi, anakupa maono. Lakini we huoni, we unachoona ni ile mwisho wa hilo kitu unachotaka. But God knows, akikupa hicho kitu kabla hajakuandaa, hicho kitu hakitadumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kule kungoja, katika kule kutafuta, katika kule Mungu amenyamaza, God is preparing you. Bwana Yesu asifiwe. Tukiona mfano wa Yesu Kristo kabla Yesu hajaanza huduma yake kirasmi. Najua Biblia inasema Yesu alifanya huduma miaka mingapi? Miaka 3. Bwana Yesu asifiwe. Jesus started his ministry at age 30, and he died at age 33. He was crucified at age 33. Yaani Yesu alihudumu miaka 3 peke yake. And where was he for those 30 years? Biblia haielezi, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu alimtuma Yesu, nafikiri walikuwa wamesemezana akizaliwa, akitoka mbinguni, akikuja kufanyika mwanadamu. You are going to redeem mankind. Maybe year 1 came, year 2 came, and when he was 12 years, akaambiwa enda kanisani, anza kuandaliwa na kuuliza maswali akiwa nyumbani mwa Mungu. From 12 years, the rest of the years, Biblia haiongei kumuhusu Kristo. Haisemi alikuwa anafanya nini, alikuwa anahubiri. He lived like any other person. But Biblia haitaji Yesu alikuwa anashughulikia nini katika hivyo vipindi. But he was being prepared. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati Yesu alidhihirika kwa mara ya kwanza ilikuwa katika harusi. Muujiza wa Yesu Kristo wa kwanza ilikuwa katika harusi. Na walipoandaa wine ikapungukiwa. Mama ya Yesu alikuwa ameona kitu ndani ya huyo mtoto wake. Akasema, akaambia watumishi. Walipokuja wakamwambia wine imeisha. Alienda kwa Yesu akamwambia, wanasema wine imeisha, tufanye nini? Yesu aliambia aje mama yake, wakati wangu haujafika. Kwa sababu Yesu alikuwa anajua I'm being prepared. But something ndani ya mama ya Yesu ilimwambia kwamba this is the time. Na Yesu akasema, akaitika, akasema waambie wafanye hivi, waambie wajaze vyombo na maji. Na walipojaza vyombo na maji, maji yakageuka yakakuwa divai. Bwana Yesu asifiwe. Ilipoandaliwa hiyo divai ikakuwa ni tamu kuliko divai nyingine. It was the first miracle. It was the first miracle ambayo Yesu aliperform akiwa na miaka 30. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla hajaanza kuperform hiyo miracle, Biblia inasema neno la Mungu lilikuja kwa Yohana ambaye ni Yohana Mbatizaji.
Akaambiwa aandae njia ya Kristo, ya Mesia. Mesia anakuja. And I think John walikuwa wanaishi na Yesu wakiwa cousins, wanacheza pamoja, wanafanya mambo zao pamoja. Yohana hata hakuwa anajua huyu ndio Masia. Lakini wakati Roho Mtakatifu alimjilia, Roho akamwambia huyu ndiye Masia. Nenda kaite watu watubu, watoke katika dhambi zao, na watakapokuja waambie waache njia zao mbaya, wabatizwe. Na watu wakaanza kuja wakitubu. Yesu alikuja miongoni mwao, akaambia Yohana, nibatize. Yohana akashtuka. Wakati huo ndio sasa Roho wa Mungu alifunulia Yohana ya kwamba huyu si ndugu yako wa kawaida, huyu ni mteule, ni mwana wa Mungu, ni Masia. Na Yohana akatimiza kama vile Roho wa Mungu alikuwa amemwagiza, akambatiza Yesu. Alimbatiza akitetemeka, akasema hata kamba za viatu yake sifai kufungua. Yaani alijua amekutana na Masia. Lakini hivi vipindi vyote vya miaka yote wakikuwa pamoja, hakujua ni Masia. So that's why ninawaambia, wakati unaandaliwa na Mungu, it may take time. You may wonder why nilisikia neno la Mungu ya kwamba mimi nimeteuliwa. Nimesikia neno la Mungu ya kwamba Mungu utapigania wenye haki wako, mimi ni mhaki wako. Nataka unipe hili jambo, unitendee huu muujiza. And nothing is happening. Just know that God is preparing you for that great miracle. Bwana Yesu asifiwe. Prepare yourself for the greatest miracle when you are being prepared. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, wakati Mungu amenyamaza, amenyamaza juu ya maombi yako, nataka ujue Mungu ana align vitu, anaviweka katika barabara, anawavuta watu wanaofaa kuhusika katika ushindi wako na katika baraka zako, anawaweka katika laini yako. Si kwamba utaomba tu na muujiza unaanguka kutoka mbinguni. Lazima Mungu ataandaa ni watu gani watakuinua, ni watu gani watakuangaza, yani watakudisplay. Kuna kitu lazima kitafanyika. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu huwa anakulainisha na wale watu ambao watafanya maisha yako iwe katika barabara moja. Kabla Yesu hajazaliwa, mama ya Yohana Mbatizaji ambaye alikuja ndiye akatambulisha Kristo kwamba huyu ndiye Masia wakati wa ubatizo. Mama ya huyu Yohana walikuwa wamemngoja mtoto kwa miaka mingi, walikuwa wamemwaminia Mungu wamuone. Kuna mahali katika maandiko in Luke chapter 2, mahali Biblia inasema huyu Elizabeth alisema alikuwa anamngoja Mungu na akasema lazima macho yake yatamuona Masia. Na alipokuwa anangoja, you see, Mungu alikuwa ameshikilia kizazi chake asipate ujauzito mapema, kwa sababu Mungu alikuwa amejua ni Yohana ndiye atakuja kumbatiza Yesu. Kwa hivyo Yohana angezaliwa mapema na Yesu akuja azaliwe baadaye, labda si yeye angembatiza. But when God wants to work his way, anawekanga kila kitu katika mpangilio wake. Mama ya Yohana alikuja akapata mimba miezi michache tu kabla Yesu hajakonsiliwa na Maria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu hulainisha vitu. He aligns things so that zinaweza kukuelekeza katika muujiza wako ama katika baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho kabisa, ambalo ni jambo la tatu, wakati Mungu amenyamaza, nataka mkae mkijua ya kwamba kuna vita ambavyo Mungu hupigana navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu za giza ambazo hupigana nasi. Neno la Mungu linasema vita vyetu si vya nyama na damu, bali ni vya roho. Tunapigana na roho na falme na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Our warfare is not a flesh and blood. We wrestle with principalities and powers and forces in the darkness. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo iko kwa Waefeso 4. Tunapigana kuna vita katika ulimwengu wa roho. Kuna roho ambazo zinapinga mafanikio yako. Kuna roho ambazo zinapinga kufaulu kwako. Kuna roho ambazo zinapinga ushindi wako. Na nitaendelea kutoa mfano wa mchungaji. Mchungaji alitangaza kuna kipindi cha shukurani nyumbani kwake. Kuna kipindi cha furaha cha kushukuru Mungu Wakikumbuka mahali Mungu amewatoa, wakikumbuka kazi ambayo Mungu amewafanyia. Nakumbuka siku moja mama akiniambia, si kwamba tuna kitu kikubwa chenye tunataka watu waje wajione, lakini tunakumbuka mahali Mungu ametutoa. Tunataka tushukuru tu Mungu kwa ile kazi njema ametutendea. But what does the devil do? Anakuja kuharibu hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Analeta magonjwa, analeta hali ya utata, analeta vitu ambavyo kwetu kama wanadamu tutaona hivi vitu havikufaa kukuweko. But nataka niseme ya kwamba every time there is a blessing ahead of us, there is an achievement ahead of us, there is a desire that we want God to meet in our lives. Let's know that there will always be forces that will fight against it. Unaweza kuwa unamwaminia Mungu ya kwamba mtoto wako asome, afanikiwe, awe msaada kwako na kwa watu wengine. Lakini shetani ndio anajua hivyo ndivyo itafanyika, anafanya mtoto wako anakataa shule. Unashindwa ukiuliza Mungu, mbona mtoto wangu hataki shule? Mbona mtoto wangu hataki kusoma? Go on your knees. There are forces of darkness that are fighting your victory. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuanga na nguvu zinazopinga mafanikio yako pale mbele. Kuna nguvu katika ulimwengu wa roho ambazo zinashindana na jawabu lako. Kuna mtumishi wa Mungu katika maandiko, Danieli. Biblia inasema in Daniel chapter 9 ya kwamba Danieli alikuwa anaomba kwa ukombozi wa Israeli. Na neno linasema Mungu alituma jibu. Danieli alikuwa anaomba maombi ya kufunga ya siku 21. Lakini akiwa katika hayo maombi alikuwa anashangaa mbona jibu halikuji. Na malaika wa Mungu akamtokea akamwambia, siku ile ulipoanza kuomba nilitumwa na jawabu la maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mfalme wa Persia alinizuia. Unaweza soma hiyo kitabu kwa nafasi yako, Daniel chapter 9. Ya kwamba kuna nguvu za giza ambazo zilikuja zikazuia nisiweze kufikisha jibu lako. Na Danieli malaika akamwambia, niliomba mpaka ulipokuwa unaomba Mungu alituma malaika Mikaeli, Michael the archangel, malaika wa vita. Kama hujawahi jua malaika, kila malaika ana kazi yake. Kuna messengers ambao hutumwa kudeliver na kuna messengers ambao wanakuja kutupigania. Bwana Yesu asifiwe. Kuna malaika wanakujanga, malaika wanatupigania zile vita sisi wenyewe hatuvioni. Biblia inasema Mungu alimtuma malaika Mikaeli. Michael the archangel came and fought with that force, the prince of Persia, mwenye alikuwa anazuia jibu la Danieli kufika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo tunapigana na vita, wakati ambapo mambo ni magumu upande wetu, kuna nguvu ambazo zinashindana na mafanikio yetu. And when we engage in prayers, tunaweka magoti yetu kwa bidii kumtafuta Mungu. Mungu hutuma malaika wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana si rahisi, si vizuri tuchoke katika kumuita Mungu na katika kumtafuta Mungu. When we are waiting for our answer, keep praying. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kumtafuta Mungu, endelea kuomba, endelea kumuita Mungu, usichoke. Tunaelekea kufunga mwaka. It is not time to give up. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati wa kusema tu ili halikufaulu wacha nikae. Endelea kumuita Mungu. Si wakati wa kusema mwaka unaisha tu, we still have some days kwa mwaka kuisha. Keep praying. Kama kuna kitu ulikuwa unamwaminia Mungu, bado Mungu huja kwa dakika ile yeye mwenyewe ameikusudia, hata kama ni dakika ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. There is always an answer. Kama tu vile nimesema, tunakuanga tunaandaliwa, kuna kuanga tunawekwa katika laini ya mafanikio ili siku moja tuone ushindi wetu, na kwamba kuna vita katika safari yetu, changamoto ambazo nimezungumzia, na hizo changamoto zinapotukujia zinatuweka ujasiri wa kuzidi kusonga mbele. One day your answer will come. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuja na jibu lako. Malaika ambaye alitumwa na jibu lako hatimaye atakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema even this will pass. Bwana Yesu asifiwe. Whatever you have been trusting God for this year and it has not come, keep pressing. Bwana Yesu asifiwe.
Endelea kuzidi kusonga mbele, endelea kuamini, endelea kungoja, endelea kumtumainia Mungu, endelea kumuita Mungu kwa sifa na kwa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo litafika. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa, usichoke njiani, usigive up. There is an answer. An answer is being prepared. Maybe it is the force of darkness yenye inazuia jibu lako lisikufikie. Usikate tamaa, endelea kumuita Mungu, endelea kumtafuta Mungu, and God will send an angel Michael, malaika wa vita, atakuja na atapigana kwa niaba yako kwa ajili ya hiyo hali ambayo uko ndani. Safari iliyo mbele yetu bado hatujaenda, bado tunamuita Mungu, tunataka tuone ushindi, na mimi najua tutafurahia huo ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Tutamshukuru Mungu, tutafika katika hatima yetu, tutafika katika majibu yetu, tutafika katika kile ambacho Mungu ametuandalia hapa mbele ambako tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watoto wa Mungu, jitieni moyo, jipeni ujasiri katika Mungu. Yesu alisema, nimekwisha kuushinda ulimwengu, iweni wenye furaha ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Jifurahisheni katika Kristo, kwa sababu hakuna changamoto asiyoijua. Yesu alipitia mateso katika mwili wake, anajua kuugua ni kufanya nini. Ikiwa ni changamoto ya maumivu, Biblia inasema alipigwa katika mwili wake ili sisi tuweze kupona. Ikiwa ni mapungufu, kuna wakati Yesu alisema hata ndege wako na viota, lakini mwana wa Mungu hana mahali pa kuweka kichwa chake. He lacked, lakini Biblia inasema nini? He became poor so that we can be rich. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika umasikini wa Yesu, usiseme mimi ni masikini kwa sababu Yesu alikuwa masikini. Hapana, alifanyika masikini ndio sisi tukuwe tajiri katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunajua tuna ushindi katika Kristo, tuna utajiri katika Kristo, na ninajua Mungu ametuandalia jambo njema katika maisha yetu. Kama halijatimia kwa huu mwaka, hatujafika mwisho. We are still pressing on till we reach our reward and our blessing. Bwana Yesu awabariki. Nitaikabidhi kwa